Ah, Brother Farij.
Yes, brother.
Naona umepumzika alafu unatafakari. Unatafakari nini sasa?
Ni kweli kabisa. Nimepumzika hapa, nilikuwa na tafakari tu namna ya uinjilishaji. Nilikuwa nafikiria niende wapi kati ya maeneo kama Tabata, Kimara, Kigamboni, ya maeneo ambapo kumefunguliwa vituo vya chuo cha Biblia, chuo cha Umisheni cha Sayuni.
Aha, uinjilishaji maana yake kuwashirikisha watu wengi kuja kujifunza Biblia.
Amen. Uinjilishaji ya ni kumfanya mtu mwingine aweze kuifahamu kweli. Yaani baada ya wewe kuwa ulishafahamu kweli kupitia mafundisho ya Biblia, basi unamfanya mtu mwingine pia aweze kuifahamu hiyo kweli. Tukiangalia katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 19 na 20, hii inazungumzia juu ya yeye amrejezaye mtu aliye katika njia ya upotevu na kumleta katika njia ya haki. Asema huyo ataokoa roho yake na mauti, lakini pia atafunika wingi wa dhambi zake.
Ah, hilo andiko zuri sana. Ni kweli vile ninavyosema, kweli vile.
Amen. Linaongea hivyo na kusudi la huu mstari, manake hao wote wawili manake watakuwa katika nafasi ya uzima wa milele, hawawezi kuona mauti kwa sababu ya neno ambalo
Aha. Aha. Maana yake kwamba wataifahamu njia ya uzima, watafahamu Biblia, si ndio?
Kabisa, Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo kupitia chuo cha Sayuni.
Aha. Sawa kabisa. Kwa hiyo njia zote kuhusu uzima ambalo ndio ahadi tulizoahidiwa na ndio ambalo tumaini letu la maisha ya imani, maanake ni kwamba tutazifahamu kupitia Biblia.
Yeah, haswa kupitia chuo cha Mission cha Sayuni tunaweza kufahamu vizuri, na walimu walioko pale wamebobea, ni walimu ambao wamefahamu siri za ufalme wa mbinguni.
Aha.
Hivyo tukiwa pale tuweze kujifunza siri za ufalme wa mbinguni.
Ah, hapo kumbe kuna siri tena.
Siri za ufalme wa mbinguni, labda hapo nikufahamishe kidogo.
Ndio.
Katika chuo hiki cha Sayuni kuna mtaala wa Biblia ambao unapaswa kufahamu.
Ndio.
Huu mtaala wa Biblia kuna level tatu, yani ngazi tatu, kwa maana ya mambo matatu ambayo ukijifunza katika chuo hiki cha Biblia utaweza kuwa hakika ni Biblia inayotembea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tutaweza kufahamu hizo ngazi tatu kwa ufupi sana.
Ndio. Aha.
Lakini tutakapofika darasani tutaweza kuzifahamu moja baada ya nyingine hadi mwisho. Na kozi hii inachukua miezi 6 mpaka 7.
Kwani kozi hii inafundishwaje fundishaje? Yaani ni bure au kuna gharama au namna gani?
Hapana, ni bure kabisa, hamna gharama hata mia mtu hawezi kulipa.
Ndio.
Kwa nini ni bure?
Kwa nini bure pia?
Katika Biblia ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza mpaka wa 3, pale unaweza kuona asema njooni, yani yule aonaye kiu aweze kuja kupata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mambo mengi yametajwa pale kama njooni mnunue mle, mnywe mle, na maana hapa bila fedha, yes.
Mnunue mle bila fedha. Ndio.
Na anazungumzia vitu kama divai, maziwa, maji, chakula, hivi vyote akiwa analenga maana hii moja ambayo tutakuja kujifunza darasani.
Chakula,
Anamaanisha nini? So kwa hapa nitakwambia kwa ufupi tu kwamba vyote hivyo anamaanisha vyakula.
Aha.
Kwa hiyo anasema njooni mnunueni bila fedha, nunueni pasipo na thamani yeyote. Kwa hiyo kumbe Biblia imeweza kuweka haya kwamba watu wale wenye kiu, manake wale wenye kutamani kujifunza neno la kweli watapata nafasi hii bure kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni sawasawa na Biblia
Aha. Basi hapa nimezidi kufahamu tena pia. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 pia inazungumza mambo kama haya kwamba mmepata bure na toeni bure.
kabisa.
Kumbe ndio maana neno hili linafundishwa bure.
Pasipo kusahau Ufunuo 22 sura ya 21 pia inazungumzia habari ya bure.
Ndio. Ndio.
Anasema naam, imekwisha kuwa.
Aha.
So Ufunuo 22 sura Ufunuo sura 21 mstari wa 6 anasema naam, imekwisha kuwa.
Ndio. Ndio.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Aha. Ndio.
Yeye aonaye kiu nitampa kunywa kutoka chemchemi ya maji ya uzima bure.
Na yeye ajisikiaye kiu na aje na ayatwae maji ya uzima bure.
Bure.
Au hiyo imeandikwa kwenye Ufunuo 22 mstari wa 17.
17 pale inazungumza juu ya Roho asema njoo, bibi harusi asema njoo, na yeye anayesikia aseme njoo.
Aha. Ehe.
Ili nini?
Na yeye atakaye.
Na yeye atakaye, yule atakaye kuyatwaa maji haya ya uzima Atayapata bure, aje atayapata bure.
Aje Na yatwae maji ya uzima bure.
Bure. So tumesema hivi, anapozungumzia habari ya maji ni kinywaji, si ndio?
Ndio.
Anapozungumzia habari ya chakula, maanake ni chakula. Sasa hiki sio chakula cha kimwili ambacho kinaliwa kupitia mdomo, hapana. Hiki ni chakula cha kiroho ambacho kinaliwa kupitia sikio.
Ni sawasawa na
Na neno lililofunuliwa.
ni sawasawa na Aha. Kumbe sasa maji inaweza kuwa ni neno, si ndio?
Ya, maji ni neno.
Hapa mambo ni mazuri.
Na chakula ni neno.
Basi
Na hii ni tafsiri ya lugha ya kitamathali ya kimbingu.
Kwa sababu hiyo nitapenda kufahamu sana juu ya hayo mambo. Kwanza hapo awali umeyaita ni siri, basi kumbe ni muhimu sana kuifahamu siri hizo.
Sawa. Sasa tutakwenda kufahamu kwa ufupi kuhusiana na hizi ngazi tatu.
Ndio.
Ngazi ya kwanza ni ngazi ya utangulizi.
Ndio.
Huu ni mtaala wa Biblia.
Ndio.
Kwenye ngazi ya utangulizi tutajifunza nini? Tutapata kujua siri za ufalme wa mbinguni.
Aha,
Je, hizi siri za ufalme wa mbinguni tutawezaje kuzifahamu? Ni kwa kupitia kuelewa lugha ya mafumbo iliyoandikwa katika Biblia. Ndio, ukisoma kitabu cha Zaburi ya 78 mstari wa 2, Biblia inasema, na nifunue kinywa changu kwa methali, niyatamke mafumbo ya kale.
Ndio.
Hapo tunapata kujua kwamba kumbe Biblia imeandikwa katika lugha ya mafumbo.
Kumbe sawa sawa.
Lakini pia tunawezaje kujua kwamba ukielewa mafumbo ndo kujua siri za mbinguni? Ukiangalia pale kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari, sura ya 13 mstari wa 10 na wa 11.
Ndio. Ndio.
Tunaona wanafunzi wanakuja wanamuuliza Yesu, kwa nini unasema na wao kwa mifano?
Aha.
Yesu anajibu, ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo sababu ya kusema Kwenye ngazi ya kwanza tujifunza siri za ufalme wa mbinguni kupitia kuelewa mafumbo.
Ngoja. Ngoja. Kabla ya kuendelea.
Ndio.
Kumbe kuna wale ambao watajaliwa kuzijua siri na wengine ambao hawatajaliwa
Na maana ni makundi mawili. Ni makundi mawili. Yeah.
Aha.
Kwa hiyo kama ni makundi mawili, manake kuna ninyi alafu kuna wao.
Okay.
Sasa tutaangalia kidogo katika ujio wa kwanza Yesu Kristo, uhalisia wa nini?
Kabla ya ujio wa kwanza, samahani. Naona hapa umeweza kuongea mambo muhimu sana. Kumbe kuna makundi ambao watajaliwa, kuna wengine hawatajaliwa.
Kabisa.
Unaweza kutufafanulia kidogo juu ya hawa ambao watajaliwa na wengine ambao hawatajaliwa?
Amen. Naweza kufafanulia kwa namna hii. Tukiangalia katika ujio wa kwanza wa Yesu Kristo, palikuwa na makundi hayo mawili ambapo Yesu aliita ninyi na wengine akaita wao.
Aha.
So hapa alikuwa anamaanisha nini?
Aha.
Kuna wale ambao walikuwa kundi la ninyi. Hawa uhalisia wake walikuwa ni wepi? Ni wale wote waliokuwa chini ya mafundisho ya mtu ambaye anatoa hizo siri za ufalme wa mbinguni, ambao walikuwa ni wanafunzi 12 wa Yesu, lakini na wengine ambao walikuwepo wakiwa wanamsikiliza Yesu.
Aha.
Kwa Yesu alitoka mbinguni.
Ndio.
Yesu anajua siri za mbinguni. Ina maana alipokuwa na wale wanafunzi alikuwa hazungumzi kwa lugha ya mafumbo, ya methali au mifano, bali alikuwa anazungumza kwa lugha ya wazi.
Ndio.
Ndio maana walishangaa kuona mbona akiongea na wale hazungumzi kwa mafumbo. Yes. Lakini hawa kundi la pili ni kundi la wao.
Aha.
Hawa ni wepi? Uhalisia wake walikuwa ni wale Mafarisayo na Masadukayo, ina maana wachungaji na waumini wao wote. Hawa walikuwa hawawezi kujua siri za ufalme wa mbinguni kwa sababu walikuwa na dharau.
Ndio.
Walikataa kwenda kumsikiliza Yesu, walikataa kuenda chini ya mafundisho ya Yesu Kristo kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kujifunza. Lakini tuangalie katika huu ujio wa pili. Kipindi cha pili.
Sawa, sawa, usimalize hapa. Hapa kuna utamu mzuri sana, usimalize kwa sababu iko hivi, nimeshagundua kuna wale ambao wanakuta wanadharau, wale wanaoitwa kwamba wale ndio ambao hawatajaliwa.
Yeah, kabisa.
Lakini kuna wale ambao watatii au watasikiliza, wale ndio wale ambao watakuwa wamejaliwa, si ndio?
Yeah, kabisa.
Aha, kumbe kama ni hivi, kuna umuhimu sana wa kuweza kujifunza Biblia.
Kabisa.
Basi kwa sababu hii nami nitafanya juhudi za kweli za kuweza kuja kujifunza na nitawashirikisha ndugu wengi waje pia kujifunza juu ya habari hizi za Biblia. Na Biblia tunaangalia ndio msingi wa maandiko ambayo unatuongoza katika maisha ya imani ambayo tunaweza kutarajia zile ahadi ambazo ni njema za wokovu na ule uzima wa milele.
Amen.
Aha.
So nitaka nikamilishe hapo kwa hawa sisi tunaoishi nyakati hizi.
Ndio.
Wanaposema ninyi na wao, lazima watu wa nyakati hizi wajitambue, waweze kujiuliza, je, niko kundi lipi, la ninyi au wao?
Kwenye kundi gani?
Katika chuo cha Sayuni leo hii ni wakati ambapo watu wanajifunza siri za ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Aha.
Kwa kama wanajifunza siri za ufalme wa mbinguni ni mahali gani? Chuo cha Sayuni. Ina maana kuna watu ambao wapo hapo katika hiki chuo cha Sayuni.
Chuo cha Umisheni cha Sayuni.
Yes. Lakini kuna watu ambao hawapo.
Aha. Aha.
Kwa kama kuna watu wanakwenda kujifunza siri za ufalme wa mbinguni kupitia chuo cha Sayuni, vipi kuhusiana na wale ambao hawajui kuhusiana na habari hii?
Ndio. Ndio. Aha. Basi.
Manake hawa inakuwa ni vigumu kuweza kujua siri za ufalme wa mbinguni, si ndio?
Aha.
Sasa nini matokeo ya wale wanaojua siri za mbinguni na wale wasiojua siri za ufalme wa mbinguni?
Aha.
Hawa wanaojua siri za ufalme wa mbinguni, hawa lazima watakuwa wanajua mbingu ilipo, na hawa watajua jinsi ya kwenda mahali ambapo mbingu ilipo kabisa.
Aha. Maanake wataijua njia ya kweli.
Lakini mwelekeo wao au hatima yao itakuwa ni mbingu, kwa hiyo wataingia mbinguni.
Aha.
Lakini wale ambao hawajajua siri za ufalme wa mbinguni hawawezi kujua mbingu ilipo, hawatajua njia ya kwenda pale, hawatajua wataendaje.
Aha.
Manake hawa mwelekeo wao utakuwa wapi? Jehanamu.
Basi kwa sababu hii jumuisho la mambo haya yote, maanake tunaona ya kuwa ni muhimu sana kujifunza Biblia.
Ndio. Yeah.
Kujifunza Biblia ni kitu cha msingi na cha muhimu sana katika wakati huu. Ili tuweze kujitathmini katika maisha yetu ya imani, ni muhimu sana tuweze kufahamu maandiko yaliyoandikwa katika Biblia ili tupate kujua ile njia ya kweli inayotuongoza katika njia ya uzima.
Kabisa. Amen.
Hapo sasa nimeona kwamba ni muhimu sana kujifunza mambo haya, lakini pia kama nilivyoazimu moyoni mwangu, nitawashirikisha sana ndugu wengi nao pia waje kujifunza mambo haya, pia waweze kuelewa kila kitu kwa usahihi zaidi.
Kabisa. Kwa tukio hilo linaitwa tukio la uinjilishaji.
Basi kwa moyo wangu wote nitaomba sana mbele za Mungu kwa unyenyekevu pia, nisishindwe au nisikwame kabisa katika kujifunza mambo haya, lakini pia katika yote nipate kujua zaidi zaidi yaliyoandikwa katika Biblia. Ninaamini katika Mungu na ninaamini Mungu atanisaidia na kuniongoza, na pia wale wengine wote ambao nitawashirikisha pia naomba sana nao wapate kujaliwa kuzijua siri hizi za mawasiliano.
Tuwape mawasiliano, tuwape mawasiliano. Nitataja mawasiliano kwa watu watakaopenda kujifunza Biblia, ingawa sijaelezea ngazi ya pili na ngazi ya tatu ambayo ilikuwa ni muhimu sana, lakini wafike darasani.
Amen.
Ila mawasiliano yangu ni 0684508714, 0684508714.
Taja tu mawasiliano.
Jina langu naitwa Fariji, natokea katika chuo cha Mission cha Sayuni, hapo ni mwalimu. Karibu sana kila mmoja, na utakapopata hizi habari mshirikishe na mwingine, utasoma bure pasipo gharama yoyote.
Aha. Aha. Basi tumefahamu kabisa juu ya habari za Mwalimu Fariji na mambo aliyotuambia yakuwa ni mazuri, na mambo haya yote msingi ni Biblia. Basi katika kwenda kuifahamu Biblia ni kitu cha muhimu kwa wakati huu. Nawashirikisha ndugu wote, mtakapoona tangazo hili, karibuni sana katika chuo cha umisheni cha Sayuni. Mtakuja kufahamu mambo muhimu sana kama alivyotaja pia mawasiliano hapo. Tafadhali tuweze kuwasiliana naye kwa moyo mwema, tupate kujua maandiko kwenye Biblia. Karibuni ndugu wote. Mungu awaongoze wote, kila mmoja kwa moyo mwema, mkapate kujua zaidi zaidi. Amina.
Welcome Zion Mission.